Karibu tena ndugu mtazamaji wa First TV TZ katika kipindi chako cha utabiri wa michezo. Nimeendelea kukuletea utabiri wa michezo wa mechi mbalimbali kama unavyoona hiyo mechi ya Simba na mechi zingine pia umeona, na kuomba ungana nami, lakini pia mwambie na mwenzako ambaye ni mwanamichezo tuweze kushirikiana katika utabiri huu wa michezo kupitia chaneli yetu pendwa ya First TV TZ. Inatakiwa wewe ni kusubscribe, kulike na kucomment. Ukisubscribe utapata matokeo kabla ya mchezo. Leo hapa nakuletea tena mchezo ambao utakayechezwa mjini Dodoma katika uwanja wa Jamhuri kati ya timu ya Dodoma Mji Football Club na mpinzani wake kutoka Mbeya ni si mwingine ni Tanzania Prisons, mchezo ambao utakachezwa katika uwanja wa Jamhuri. Ndugu yangu mtazamaji, tunachokiona hapa moja kwa moja ni kupeleke katika kukufahamisha bahati ya timu zote mbili kulingana na nyota zao. Huyu Dodoma Jiji Football Club anaingia katika uwanja leo kuchuana na mpinzani wake ambao ni Tanzania Prisons, hali ya kuwa ameelekeana na nyota ya Atwaridi. Ameelekeana na nyota ya Atwaridi. Nyota gani ya Atwaridi? Ambayo inaitwa nyota ya Sumbula. Ameelekeana na nyota ya Sumbula ambayo inamilikiwa na kaukabu inayoitwa Atwaridi. Lakini mpinzani wake Tanzania Prisons yeye anaingia uwanjani hali ya kuwa ameelekeana na nyota ya Kaus. Nyota ya Kaus ni nyota ambayo inamilikiwa na kaukabu inaitwa Mushtara. Nyota ya Kaus inamilikiwa na Mushtara ambayo kwa Kiswahili inaitwa nyota ya upinde, na ile nyota ya Sumbula kwa Kiswahili inaitwa nyota ya mashuke. Kwa hiyo utaona kwamba hii ni nyota ya moto, lakini nyota ya Sumbula ni nyota ambayo ni ya upepo, na upepo huwa una nguvu wakati mwingine kuliko moto. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kwa mtazamo huo kinyota tunamuona kabisa kwamba Dodoma Mji ana nguvu sana katika mechi ya leo. Tunampa ushindi au tunampa 53% ambaye anaweza akapata ushindi ni Dodoma Jiji dhidi ya mpinzani wake. Lakini pia kwa sababu huyu naye ameshika nyota ya Mushtari ambayo nyota ya Kaus, na yeye pia anaweza akajitahidi kuwa namna fulani hivi kuweza kujitahidi kuweza kupata na yeye ushindi. Kwa hiyo kama mechi itabadilika hii, basi wanaweza akatoka drawn mechi. Mechi hii itakuwa ni kali sana, vuta ni kuvute, mechi ambayo inawezekana hata mwamuzi akapata lawama kama vile kulalamikiwa, kuzomewa na hali kadhalika kwa maamuzi yake ambaye atakayekuwa anachukua, kwani watu ambao watakuwa kuna ushindani ulio mkubwa. Lakini nimesema 53% tunampa Dodoma Jiji, anaweza akapata ushindi katika mechi ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, mwisho kabisa ni kuweza kwamba huu ni utabiri, unaweza ukabadilika wakati wote kulingana na jitihada za timu, lakini kulingana pia na jitihada za kamati za ufundi. Jitahidi kufuatilia kipindi hiki kila siku ili uweze kupata matokeo kabla ya kuingia uwanjani. Unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe, kulike na kucomment. Ukisubscribe utapata matokeo mapema kabisa kabisa. Hii ni First TV TZ. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtabiri wako Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Asante sana.